لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan wa salawatu Allahi al-barri ar-rahim wal malaikati al-muqarrabin ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Naam, alhamdulillah, tumefika katika eneo la ziara ambalo tumelikusudia, nalo si jingine, tunakwenda kufanya ziara katika kaburi la shekhe wetu, shekhe mpendwa Sheikh Fadhil bin Juma, ambaye katulea sisi tokea tuko wadogo, na thubutu kusema kwamba tokea alifu mpaka leo alhamdulillah tunaweza angalau kuisoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo hii ni neema kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Rahman, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Kwa hiyo na sisi pia vile vile hatusahau, na pia Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara, wala tansawul fadla bainakum, wala msisahau ihsani mnazotendeana baina yenu. Kwa hiyo na sisi hatutamsahau, na ziara hii ya kumtembelea katika kaburi lake tutakwenda, na sio kaburi lake tu. Tunazindua ndugu zangu katika imani kwamba suala la kuzuru kaburi, ingawa leo ili suala linapigwa vita, wapo watu wengi ambao wanalikanusha na wengine wanafikia kuwabeza watu ambao wanazuru makaburi na kufikia mpaka kuwaita washirikina. Huku ni kukosea na huku ni kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna hadithi nyingi ambazo zimethibiti na ni sahihi zinazoonyesha kwamba Mtume naye pia vile vile alikuwa akitembelea makaburi ya jamaa zake. Sasa kwa nini sisi tunazuiliwa kheri? Na suala la kuzuru kaburi ni jambo ambalo jaiza, linafaa, na ushahidi wa hadithi chungu mzima zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, zuru alqubur fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, yatembeleeni makaburi, kwani hakika uko kuyatembelea makaburi kutakukumbusheni nyinyi akhera. Na tukiangalia jamii leo imesahau kifo. Leo mtu anaumia kwa kifo cha jamaa yake tu, lakini cha mwenziwe akishazikwa kasahau. Sasa tutafanyaje ili kuyakumbuka haya mauti? Ni kwa kuyatembelea makaburi. Wala tusisikilize kasumba za baadhi ya watu ambao leo kila jina, kila siku wanajadidi majina mapya. Walikuwa wakijiita Answari Sunna na kuwakataza watu hapo nyuma, lakini hivi kipindi chetu cha sasa wamejipachika jina, wanajiita Salaf, aliyakuwa katika salafi hawamo kabisa. Salafi ni watu ambao wamepita karne tatu nyuma zilizo bora, na sio hawa leo mtu anajiita salafi kila siku pacha pacha masokoni pamoja na wanawake. Salafi gani anapanda gari ya abiria anajibana na wanawake wenyewe ndio hivyo hivyo. Huyu salafi kweli huyu? Hakika huyu si salafi. Hawa ambao wanazuia kuyatembelea makaburi, hawa ni wanafiki, na Mwenyezi Mungu kawataja hawa katika Suratul Baqara, sifa yao wanafiki. Mwenyezi Mungu anasema almunafiquna ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bilmunkari hapa wayanhauna anil ma'ruf. Hii ndio sifa yao. Sasa mtu asiwasikilize hawa wanakataza yale mema, wao ndio wanayapiga vita. Tusikubali, mtu asikubali kuwabeza wazee wake na kuwatupa na kuwatelekeza wazee wake. Huku ni kuwatelekeza wazee wake, kwa sababu wao wakishazikana kama kwamba wamekwenda kufukia mzoga, hawapapiti tena. Sisi sio wale. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuthibitini katika misingi waliokuwa nayo mashekhe zetu, wazee wetu, mashekhe zetu huko nyuma, wakiyatembelea makaburi katika siku za Idi na siku za kawaida. Na ili suala la kutembelea makaburi ni jambo ambalo linajuzu kwa wanaume na kwa wanawake, na lina ushahidi chungu mzima, lakini sitaki kuelekea huko. Kwa ufupi, insha Allahu Taala, hivi punde tu tutakwenda kulitembelea kaburi la shekhe wetu, yeye pamoja na wazee wake, na tutawatakia dua, na sisi tunayakini kwa dua yoyote ambayo inaletwa inawafika kiuhakika. Leo kuna watu wanasema kwamba maiti ukimsomea Qur'ani kwamba unamuunguza. Hivi kweli Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa, kweli muunguze? Kwa Kwani jini yule alozikwa yule ni Muislamu, na sisi tunaitakidi kwamba tukisoma kisomo, fadhila za kisomo na thawabu zile tunanuia zimfikie na zinamfikia. Na naomba na nazindua ndugu zangu katika imani, tuthibitini katika misingi iliyo sahihi, wala tusiwatupe wazee wetu insha Allah. Naona nifikie hapa, alhamdulillah tumefika, na tuanzeni kutoka ili twende katika makusudio ambayo tumeyakusudia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wa rahmatullahi wa barakatuhu alaykum, innahu hamidum majid.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا لم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لسلطناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا هم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. Wa salawatullahi al-barri ar-rahim wal malaikati al-muqarrabin ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki kubwa kabisa aliyotupa, nayo taufiki hiyo ni kuweza kukhalisisha nia zetu na tukafika mahala kama hapa kulizuru kaburi la shekhe wetu, mpenzi wetu, mlezi wetu, ambaye yani tukiamua kumwagia sifa hapa basi tunaweza tukachukua dakika 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10 tunamzungumzia tu sifa zake, ana sifa gani na gani.
Kwa hivyo ni taufiki kubwa kabisa kuweza kuzuru watu watukufu kama hawa. Hawa wanazuoni kama hawa tunastahiki sisi kumwita mwanazuoni, na ni kweli mwanazuoni. Tapendelea insha Allahu taala katika nitakayozungumza kidogo nimzungumzie na yeye shekhe hapa, kama ambavyo pameandikwa jina lake hilo kwamba yeye ni Ash-Sheikhul Jalil, Muallimu Tauhid, Ash-Sheikh Fadhil bin Juma. Sheikh Fadhil bin Juma ni miongoni mwa rahimahullahu taala, ni miongoni mwa wataalamu na wasomi na wengi mno wa ilmu wa visiwa hivi vya Zanzibar. Bali yeye alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu aliidhihirisha nuru yake kwa jambo lililotukufu kabisa, nalo ni jambo la ilmu ya tauhidi. Pamoja na kwamba haifichiki kwamba Zanzibar kulikuwa kuna wanazuoni wengi ambao wakiitambua tauhidi na wakiifahamu tauhidi vilivyo ndivyo kabisa, kina Sheikh Hassan bin Amir, kina Sheikh Abu Bakr bin Sumaiti, kina Sheikh Fatawi bin Isa na mfano wa hao, na Sheikh Habibu bin Ali bin Kombo ambaye ni mwalimu wake huyu Sheikh Fadhil. Yani yeye Sheikh Fadhil kasoma pale kwa Sheikh Habibu kwa kukaa kabisa, kwa kulala na kuamka, manake analala, kula na kuvaa pale pale, kasoma kwa kipindi kirefu tu. Ni mwalimu wake, naye pia ni mtaalamu wa ilmu hii ya tauhid. Lakini alhamdulillah Sheikh Fadhil umashuhuri wake na da'wa zake alijikita zaidi katika kuitangaza tauhidi na kuitetea tauhidi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ambayo ni tauhidi sahihi. Aliifanya kazi hiyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitisha. Maana yake kifo chake anaondoka, basi yumo ndani ya kuitetea tauhidi na kuitangaza tauhidi, ambapo safari yao ilikuwa ni kwa lengo hilo tu, na mpaka anakwenda huko alisilimisha watu wengi tu, mpaka katika kurudi kwao, yani ndani ya kifo chake wanarudi hali ya kuwa kuna jopo la watu wengi kabisa maeneo ya mikoani linawasubiria wao, yani yeye pamoja na Sheikh Abu Ubaida, pamoja na mashekhe wetu wengine linawasubiria wao kwa ajili ya kwenda kuwasomesha watu ilmu ya tauhid. Kwa hivyo huyu sifa zake na mambo alionayo ni mengi, na alhamdulillah alikuwa ni mtaalamu katika mambo mengine mbalimbali, masala ya lugha, masala ya fiqh pia alikuwa huko akifahamu sana, lakini ilmu hii ya tauhidi aliitanguliza, na ndivyo ambavyo mitume pia walikuwa wakifanya, salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka 13 ndani ya miaka 23 katika utume wake aliitumia katika kuitangaza ilmu ya tauhidi. Watukufu wa Islam, mimi ni siseme zaidi kuhusiana na Sheikh Fadhil kwa sababu hicho nilichokisema ni katika ambacho nilikuwa na babaika babaika, sijui niguse kipi niache kipi kutokana na wingi wa vile ambavyo anavyo. Ila nifikie hapo na tufahamu kwamba alhamdulillah ni miongoni mwa wanazuoni watukufu kabisa, wanazuoni ambao ni watambuzi wa ndani, wachambuzi kabisa wa ilmu ya tauhidi. Kusema kweli, jopo tunaloliona hapa ni jopo la baadhi tu ya wanafunzi wake katika wengi wanafunzi wake hao. Basi jopo hili alhamdulillah nalo pia linapita mapito yale yale ya mwalimu wao katika kuitangaza ilmu ya tauhidi, katika kuieleza tauhidi sahihi. Miongoni mwa hiyo ni kueleza kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake haufungamani na mahala wala upande, kwa maana yeye ni maujudun bila makanin wala jiha, na ni kauli ambayo ni maarufu hapa na ni kauli ambayo inapendwa. Si ajabu ukamkuta mmoja wetu ameshika tasbihi anafanya adhkari kwa kutumia kauli hiyo, ni tamu kabisa, Allahu mawjudun bila makan, Allahu mawjudun bila makan. Tayib. Lakini pia vile vile nitapenda pia kutoa usia wangu kwa wanaotusikiliza, wanaotutazama, wanaotufuatilia, na nitauhusisha zaidi usia wangu huu kukihusia kijinafsi changu, lakini pia baada ya kukihusia kijinafsi changu na kuzihusia nafsi tukufu hizi zilizonizunguka hapa, jambo adhimu kabisa miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuyafanye, lakini pia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka pia tulifanye. Yani Mwenyezi Mungu ametutaka jambo hilo tulifanye, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka jambo hilo tulifanye. Nalo jambo lenyewe ni nini? Ni lile ambalo amelitaja katika hadithi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema na kuzungumza na sisi kwa kutuambia Taallamu fa innamal ilm bittaallum, jifundisheni kwani hakika ya elimu si vinginevyo, vilivyo ndivyo ni vipi? Ni kwa kujifunza. Kwa hivyo tujitahidini ndugu zanguni, naihusia nafsi yangu pamoja na nyinyi kwamba tujitahidini juu ya suala zima la taaluma. Elimu, elimu, elimu. Hii ndo mama wa faradhi zote, na kuliona hilo ndo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba yeye ndo a'lamu khalqillahi ala al-itlaq, na pamoja na kwamba yeye ndo ashrafu khalqillahi ala al-itlaq, basi hakuamrishwa kutaka ziada katika mambo mengine yote. Hakuamrishwa kutaka ziada katika uchamungu, hakuamrishwa kutaka ziada katika kadha wa kadha, isipokuwa akaamrishwa kutaka ziada katika suala la elimu. Akaambiwa waqur rabbi zidni ilma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu aombe kuzidishiwa elimu. Vipi mimi na wewe ambaye kusema kweli kama tutapeleleza peleleza tunakuta kuna halal nyingi katika ibada zetu. Kwa hivyo sisi tunastahiki kujipinda zaidi katika suala la elimu, na hili litatusaidia ili tusiingie miongoni mwa wale ambao wanafanya ibada nyingi halafu mwisho wa siku wanakuwa hawana lolote walilolipata, ambao amewataja kule Imamu Ahmad ibn Raslani kwamba wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila ambaye pasi na elimu hutenda basi elimu ya matendo yake hayo ni yenye kurejeshwa, hayakubaliwi.
La.
Kwa hivyo tujitahidini kusoma, kila mmoja ajibidiishe, atengeneze ratiba kwa namna yoyote inavyowezekana, wala asitokezee yoyote mmoja wetu akaona tabu kwamba mimi nikienda nikiwaambia kitu fulani sikijui, mwenzangu ataniona hivi. Hapana, hakuna ambaye yeye ndiyo ambaye ndo kafika topo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wewe ukimwona huyo mwenzako anajua zaidi huyo, basi yupo ambaye anajua zaidi kuliko huyo. Na wewe ukijiona unajua kiasi ukawa unaona haya, basi ujue yupo ambaye yupo chini yako, yeye hajui kabisa kuliko hata hicho unachokijua wewe. Sasa wewe ukiwa unaona haya, yeye yule wa chini ataona nini? Ataona yeye yale? Ah, hapana. Isipokuwa kinachotakikana cha kufanya ni nini? Kila mmoja ajibidiishe na atengeneze ratiba kwa kusaidiana katika ilmu. Huu ndo msingi na ndo mambo ambayo yanatusaidia katika mengi. Sheikh Fadhil, Mwenyezi Mungu amrehemu, pamoja na harakati nyingi na mahitaji mengi ya mambo mbalimbali aliyokuwa akiyafanya, lakini hakuacha kuliweka mbele suala la elimu mpaka baadhi ya mambo mengine ambayo si ya lazima yakakosa nafasi kwa sababu ya kulitanguliza suala la elimu, na kila mmoja wetu anaona faida yake. Cha mwisho tunahusiana kushikamana, kupendana, kusaidiana na mfano wa hayo. Haya ni nguzo zetu ambazo tukizisimamisha juu ya msingi wetu wa ilmu, kwamba sisi ni watu ambao tunajifunza na tuna elimu, tukasimamisha nguzo kama hizi kupendana, tukasimamisha nguzo ya kusaidiana, tukasimamisha nguzo ya kuoneana huruma. Nguzo kama hizi basi zitasaidia katika kusimamisha jengo letu urefu wote utakaokuwa wa jengo hilo, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atutakabalie na atupe kila la kheri.
Amin. Amin.
Mimi na nisirefushe zaidi, nifikie hapa kwa kutekeleza amri ya mabwana wakubwa akiwemo kule ndugu yangu Abdul Ghafur, mtoto wa shekhe wetu. Mwenyezi Mungu amkuze na yeye na amthibitishe katika haki kama alivyokuwa baba yake. Mwenyezi Mungu amthibitishe na atunufaishe naye na amuhifadhi na kila hasadi na vijicho na mfano wa hayo. Pamoja na kwamba yeye huenda akawa anaona kawaida tu, lakini mawahabi wanakutazama baba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akuhifadhi nao insha Allah. Mwenyezi Mungu akukuze katika hayo pamoja na vizazi vyake hivi vingine, na hawa wengine hawa kina Sheikh Abu Bakri hao, kina Bai hao na mfano hao, kina Sheikh Hamisi hao, kina Sheikh Omar, ili mradi nyote Mwenyezi Mungu akutakabalieni. Kuna kijana pale mashallah, Njugu unamwita Njugu watu wenyewe. Sheikh naye pia alikuwa akimpenda penda sana.
Editor yetu mkubwa.
Sheikh Nasir pale alikuwa ni mfuatiliaji wetu sana wa harakati mbalimbali na akizirekodi. Basi ili mradi wapo wengi. Kuna huyu mustautin mkazi wa kudumu wa Zanzibar huyu ambaye ni Sheikh Omar, mashallah, alilelewa na Sheikh hapa, saizi ana kipindi cha zaidi ya miaka 10.
Masha Allah, Masha Allah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amthibitishe na mpaka leo bado tunaye.
Kijana wake huyu Ahmad alikuwa akimpenda sana huyu.
Mashallah.
Sheikh Abubakri hapa namuona naye atabasamu tabasamu. Basi haya kina Sheikh Mbaruku hao ambao wao mashallah tokea wadogo wadogo pale, tokea enzi hizo, enzi za right ile. Wanakuja basi tokea wapo pale, mashallah, Mwenyezi Mungu atukuze.
Amin.
Basi ni sirefushe zaidi. Tumuombe Sheikh Hamisi hapa ambaye kipindi hicho cha Sheikh alikuwa pamoja na Sheikh Amur, atufikishie salamu huko kwa Sheikh Amuri bwana, ambaye bado tunawakumbuka na zile harakati, insha Allah tunaamini siku moja tutarudi katika kuzitenda.
Naam. Naam. Amin.
Kijana wake kule Sheikh Salim, mashallah, na yeye Mwenyezi Mungu amnyoshe zaidi.
Amin.
Amin.
Kanyoka amnyoshe zaidi.
Amin. Amin.
Amin ya rabbal alamin. Basi iliishia hapo, na huyu mchukuaji kamera yetu tunamwita Abdullahi Musa. Alikuwa mtani mtani sana wa shekhe huyu. Na shekhe alikuwa akimpenda na akimvumilia katika yote aliyokuwa akiyafanya mazuri na kero zake. Baadhi baadhi kidogo alikuwa akikerakera, lakini si sana. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam wa ahsana Allahu ilaykum.
Jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khaira.